Wanasimama kwenye nafasi zao na wanajua taratibu zao. Ule utaratibu wa kufanya kazi kwa mazoea tunasema kwamba sasa imetosha. Tutahakikisha kwamba tunasimamia hili na chombo chochote cha habari ambacho leseni yake inakwenda kwa tunatoa muda tu wa muda mfupi kuhakikisha kwamba jambo hilo wamelifanya. Unapokwenda mwelekeo wa siku za mbele ni kuhakikisha kwamba watu wote wanazingatia, wanajua leseni. Kwa nini leseni za watu wengine ikifika tu unajua kwamba bana ZRA ikifika tarehe hii nikawa mimi sijalipa leseni yake, wanakuja kufunga duka la kufunga studio yangu. Sasa kwa nini ZRA? Lakini tume ya utangazaji kule wacha tuache kidogo kule. Tuna yule katibu mtendaji yule rafiki yetu tutaenda kuzungumza naye. Sasa mambo ya urafiki, mambo ya kujuana, mambo ya kuzoeana yanaondoka rasmi sasa. Kupitia utaratibu huu sasa tutakwenda kusimamia taratibu hizi kuhakikisha kila mmoja anaheshimu mipaka yake ya sheria, anaheshimu utaratibu wake wa kikanuni. Na bahati nzuri mambo haya yote huwa tunawaeleza pale ambapo tunawapa leseni wale ambao wanakuja kuomba leseni za utangazaji. Jambo jingine ambalo ni muhimu sana ambalo tunalikumbusha kwa wamiliki wa vyombo vya habari na waandishi wa habari ni kwamba maombi yoyote yaliyowasilishwa ndani ya miezi mitatu yatazingatiwa, lakini kama maombi yaliletwa nje ya wakati ndani ya miezi mitatu, basi hapo inatupa nafasi sisi Tume ya Utangazaji kuchukua hatua za ziada dhidi ya yule ambaye ameleta maombi hayo ya nje ya muda. Na unapoleta maombi ya nje ya muda, maanake unatupa nafasi sisi ya kukupiga penalty, lakini pia kufanya maamuzi mengine ambayo tutayapeleka kwenye bodi yetu, na watatoa hukumu kwa mujibu kwamba maombi hayo yalikuwa ni ya nje ya muda, kuna penalty yake, lakini pia kuna maamuzi mengine ambayo yanaweza kufanyika na tume ambao pengine yasikupendeze wewe mmiliki wa chombo cha habari, lakini kwa sababu ulijisahau, basi ndio maamuzi hayo ya tume yanakuja kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo tunawakumbusha wamiliki wa vyombo vya habari sasa wakae vizuri kwenye eneo hili katika kuangalia leseni zao ni za muda gani, na ikifika miezi mitatu kabla ya ile leseni kumalizika, unatakiwa uwe tayari umeshaleta maombi yako ya kurenew hiyo leseni yako. Lakini kipengele chingine ambacho kimezingatiwa kwenye kifungu hichi cha 11 cha kanuni ni kwamba tume itaongeza muda wa leseni iliyotolewa chini ya kanuni hizi kwa malipo ya ada husika za muombaji ambaye ameomba kuongezewa muda. Kuna unapo renew leseni kuna ada hapa unatakiwa ulipe kwenye tume ya utangazaji. Kwa hiyo pia hilo tunakusisitiza kwamba wakati unaleta barua yako ya kuomba ku renew leseni yako, uwe tayari pia umeshajiandaa na malipo pia ya kurenew hiyo leseni, kwa sababu kushindwa kufanya malipo kwa mfano tumesha kuruhusu, Tume ya Utangazaji imekuruhusu kwamba imeridhika na wewe maombi yako na inakujibu kwamba tumeridhika kwamba tutaendelea na wewe kwa miaka mitano mengine ya leseni yako, basi hapo hapo sasa tunakuambatanishia na invoice au control number tunakupa kwa ajili ya malipo ya maombi hayo ya leseni. Lakini kama tayari tumesha kuruhusu sisi, lakini sasa tumeleta control number au tumekupa akaunti ya Tume ya Utangazaji, umeshindwa kufanya malipo yake kwa wakati, basi hiyo pia inaipa nafasi Tume ya Utangazaji kusitisha mchakato huo wa kurenew leseni yako. Na kipengele chingine muhimu cha mwisho katika utaratibu huu wa kuongeza muda wa leseni kwa chombo cha habari ni kwamba tume inaweza kuomba taarifa ya ziada au nyaraka katika kuongeza muda wa leseni. Kwa mfano, wakati una chombo chako cha habari kimekuja kuanzishwa hapa, umekuja kuleta maombi ya kuanzisha chombo cha habari, tulikwambia kwa mfano tuletee mtaji wa bank statement tuonyesha una mtaji kiasi gani, lakini pia utaanza na wafanyakazi wangapi, wenye elimu gani, kwa mfano wenye digrii wangapi, wenye diploma wangapi, wenye cheti wangapi, lakini pia utakuwa na mainjinia wangapi. Lakini pale ambapo unakuja kuleta maombi mapya ya kurenew baada ya miaka mitano, tunao uwezo wa kujiridhisha na zile zile nyaraka ulizotupa mwanzo zikawa zimetosheleza, lakini wakati huo tunaweza pia kuomba taarifa nyingine za ziada, kwa sababu kipindi cha miaka mitano ni kipindi kirefu. Pengine ulifanya vizuri sana katika tasnia ya utangazaji, ukajikuta umefanya biashara moja nzuri ambayo imeleta faida kubwa, lakini pengine hapo umepigika pigika sana hapo katikati hapo. Sasa kama umepata shida hizo, pia ni lazima document nyingine ambazo, nyaraka nyingine ambazo tunazihitaji hizo tutaziomba kwako ili tujiridhishe kwamba je, tuendelee na wewe kwa muda wa miaka mitano mingine au hali imeshakuwa mbaya, bora tufunge biashara na wewe na tuweze kuwapatia wengine ambao watahitaji kufanya. Kwa hiyo ndugu wamiliki wa vyombo vya habari pamoja na wanahabari, Eneo hili la kuongeza muda wa leseni kwa mujibu wa kanuni za Tume ya Utangazaji, ambapo ni kifungu cha 11 hichi cha kanuni kimefikia hapo, na tutaendelea kukuelimisheni juu ya kanuni mbalimbali za Tume ya Utangazaji ili mufanye utangazaji usiokiuka masharti na taratibu nyingine za kisheria. Asanteni na endeleeni kutuangalia.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.